Makofi mazuri.
Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe?
Yes, Lord.
Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi.
Pokea sifa Mungu.
Wa kuabudiwa ni wewe.
Wastahili Yesu. Inulia Bwana mikono, mwambie peke yako wastahili heshima. Hakuna mwingine kama wewe. Na wewe Yesu. Wa kuabudiwa. Bwana ni wewe.
Hakuna mwingine. Mungu mwenye nguvu. Yes, Lord. Yes, Lord. Yesu anastahili. Yesu anastahili kuinuliwa. Unastahili Yesu. Unastahili Yesu. Unastahili Yesu. Unastahili Yesu. Yesu anastahili. Yesu anastahili. Yesu anastahili. Oh. Yes. Piga Yesu makofi mazuri. Na kushukuru.
Mengine sijui, ila mimi Bwana najua
Nimerudi tena, Yesu, nakushukuru. Mengine sijui, ila mimi Bwana, najua umenitendea. Bwana, nimerudi tena, Yesu, Asante, please. Agano langu na Mungu halitabadilika kamwe.
Agano langu na Mungu halitabadilika kamwe.
Mshike mkono mwenzako, mwambie agano langu na Mungu haitabadilika kamwe. Mwambie tena mwenzako, agano langu na Mungu haitabadilika kamwe. Sijasikia. Mshike mkono mwenzako, mwambie agano langu na Mungu halitabadilika kamwe. Mwambie maagano yote yanavunjika, lakini agano langu na Mungu haitabadilika kamwe, siku zote za maisha yangu. Mpige Yesu makofi mazuri. Agano la ndoa huwa lina mwisho. Mwisho wake sio talaka, mwisho wake ni kifo. Mtu akifa, lile agano limefanya pendwa, limekwisha. Ndio maana unasikia mtu akifa baada ya miezi miwili unasikia anataka kuoa. Alafu watu wanapiga kelele, kwa nini amefanya haraka? Agano limeshakwisha. Lakini agano la Mungu halitakufa milele. Baada ya maisha haya kuna maisha mengine.
Amen.
Tamani kuishi maisha mengine pia. Tamani kumwona Yesu siku moja. Wangapi wanatamani kumwona Yesu siku moja? Inua mkono wako mpige Yesu makofi. Yaani usiishie Galilaya Temple. Tamani kumwona Yesu siku moja. Yesu utakapomwona, agano lako itakuwa limekamilika. Na mtu mmoja nisomee Waebrania 9 mlango wa 15 hadi 16. Mwingine afungue Mathayo 26:26. Na mwingine afungue Zaburi 89 mlango wa 3. 9:15 16.
Waebrania 9:15 imeandikwa hivi. Sorry, nitarudia tena. 9:15 imeandikwa hivi. Na kwa sababu hii, nitarudia tena. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya,
Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya,
ili mauti ikiisha kufanyika
ili mauti kisha kufanyika
kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza,
na kukomboa mateso kwa chini ya agano la kwanza,
hao walioitwa waipokea ahadi ya urithi wa milele.
hao walioitwa walipokea kuwa warisi wa milele.
Amen.
Yaani sisi ambao tumeokolewa kwa damu ya Yesu, Yesu ametuokoa akatukomboa kutoka kwenye agano la zamani, akatukomboa kutoka kwenye mateso, akatuingiza kwenye agano la milele.
Amen.
Jamani, haleluya! Huyu Yesu ametufanya tuwe kwenye agano lake, na ndiyo maana uko hapa wewe tayari umeweka agano na Yesu. Ukiweka agano na Yesu hakuna jambo litakaloweza kukusumbua. Na ndiyo maana Yesu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Maana ukiwa ndani ya Yesu naye ndani yake mmeweka agano la milele, na hilo agano hakuna atakayeweza kulibadilisha. Maagano ya duniani mnaweza mkawa rafiki na urafiki ukafa. Jamani, sawa sio sawa? Mnaweza mkapendana, wengine hapa mko hapa mnasoma vyuo, lakini mmoja akatoka hapa akaelekea Uganda, mwingine Marekani, ule urafiki ukaisha. Lakini agano la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai halitavunjika milele. Mathayo 26 mlango wa 26.
Mathayo 26:26 Biblia
Twende.
imeandikwa, nao walipokuwa wakila,
Nao walipokuwa wakila,
Yesu alitwaa mkate,
Yesu alitoa mkate. Yesu sio Petro. Yesu alitoa mkate,
akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake,
akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema,
akisema, twaeni mle.
twaeni mle. Maana Yesu akabariki mkate. Anataka kuwafungamanisha kuwa kitu kimoja. Anataka kuweka agano lisilobadilika. Alipomaliza kubariki akaukata ule mkate, alafu akawapatia.
Anasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Akasema twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Amen.
Amen.
Maana anachukua mkate, Kama ishara ya mwili wake, anawaunganisha wale wanafunzi wawe kitu kimoja. Wewe uliyefunga agano na Yesu, wewe umekuwa kitu kimoja na Yesu. Jamani, amen.
Amen.
Jamani, amen.
Amen.
Na ndio maana tuko hapa kanisani. Hapa tunahesabu mwili mmoja wa Kristo, kwa sababu wote tumefungamanishwa. Usimchukie mtu kuwepo kanisani, mpende mtu kuwepo kanisani, kwa sababu huyo ni mwili mmoja na wewe.
Amen.
Jamani, amen.
Amen.
Usimhesabu mtu kwa jinsi alivyo wala kwa namna yote. Na ndio maana hapa wapo wenye elimu na wapo wasiokuwa na elimu, lakini kwa Yesu tunahesabika ni mwili mmoja, kwa sababu tumeunganishwa na agano la Yesu lisilobadilika.
Amen.
Agano.
Zaburi 89 mlango wa 3, Biblia inasema, nimefanya agano na mteule wangu,
Nimefanya agano na nini jamani?
Na mteule wangu,
Na mteule wangu.
Nimemwapia Daudi mtumishi wangu.
Nimemwambia Daudi mtumishi wangu. Manake nimefanya agano na mteule wangu, na mtu aliyokoka, na mtu anayekwenda mbinguni, na mtu anayempenda Yesu. Mungu anasema nimefanya agano na mteule wangu. Jamani, haleluya. Yaani mchana leo Mungu yuko hapa, amefanya agano na wewe ambalo halitabadilika, agano la mteule wake.
Amen. Wazao wako nitawaimarisha milele.
Yaani wazao wake atawahamisha, kwa sababu amefanya agano na Daudi, halafu anasema wazao wako nitawaimarisha milele.
Nitakijenga kiti chako cha enzi hata milele.
Haleluya.
Amen.
Agano ni nini? Nini maana ya agano? Agano ni patano. Agano ni patano. Tuna mapatano kwa mfano hapa duniani ambayo huwa tunapatana vitu mbalimbali, lakini wengi wanavunjaga mapatano. Mtu mmoja akaniambia Waafrika sio wazuri kwa muda, naomba tuwe na muda kama wazungu. Mzungu naye ni mwanadamu, naomba tuwe waaminifu kama Yesu.
Amen.
Jamani, amen.
Amen.
Yaani Yesu ndiye hawezi kuvunja patano. Yesu akisema amesema. Na maana Yesu anapotoa mahitaji hatoi kwa awamu, anatoa kwa mkupuo.
Amen.
Anaweza akakubariki weko hapa, akambariki leo Marekani, akambariki leo Kigoma, akambariki leo Mtwara, kwa dakika, kwa sekunde na kwa wakati mmoja.
Amen.
Lakini mwanadamu hawezi jambo hilo. Agano ni makubaliano. Agano ni makubaliano, na ndio maana huwezi kufungisha ndoa watu wasipokubaliana. Ile biashara ya zamani waliopitia miaka zamani, anakamatwa msichana, anakamata kijana, anaambiwa utamuoa. Hiyo imepita na wakati. Agano ni makubaliano, na ndiyo maana tunapofungisha ndoa tunauliza dakika ya mwisho, haifai mtu kuingia bila kufanya,
Bila kukubaliana,
bila kufikiria, maana lile ni agano. Tunakuhoja zamani, unakwenda tunaambia bwana, hii familia ya Mzee Gama ni familia nzuri, kwa hiyo kijana wangu utaoa hapa. Umempenda umpendi, utamwoa. Na ndio maana kuna ndoa fulani ziko vurugu vurugu. Mtu mmoja akasema kwani akasema, mimi bwana wazazi wangu ndio walinilazimisha, lakini mimi sikuwa tayari. Sisi tunakuuliza mpaka dakika ya mwisho, tunakuhoji hapa mbele ya kanisa. Ukisema hauko tayari, yale mashela sio lazima. Mashela unaweza ukayavaa na mashela ukayavua. Usiogope vitu. Kama hauko tayari, sema mimi siko tayari. Kwani pilau ni nani? Kwani keki ni nini? Kwani ni vizuri kuvunja milioni 5 kuliko kuvunja mahusiano ya miaka mingi? Jamani, amen.
Amen.
Jamani, amen.
Amen.
Nenda kwa mtu unayempenda, kwa mtu unayemhitaji. Na ndio maana mimi nilimpenda mke wangu, sijageuka mpaka leo. Sisteri yuko pale ametulia, na cheni yake si nyekundu, si ya sijui. Mpaka leo nimeridhika, tumeweka agano na yeye. Ananipiga pamba na mimi nampiga pamba.
Amen.
Ukiweka agano na mtu, tembea kwenye maagano.
Mm.
Dadi nakupenda, usiivunje katikati. Ndiyo maana mnapo hapa wengine mnapotangaza uchumba, mnapofanya nini, mnaimba nyimbo zote zisiishie hapa kanisani, ziendelee kuimbwa mpaka uzeeni, maana hilo ni agano mmeweka. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya.
Amen.
Agano halivunja jambo lote. Mama ni mjamzito, agano liko pale pale, peleka hospitalini. Halafu nishukuru serikali ya Tanzania, hawampimi mtu ujauzito mpaka mume wake ameonekana. Uwe jeuri siwe jeuri, utakwenda. Agano hiyo ni agano. Watu wanakula viapo, na ndio maana siku ya harusi watu wanajitahidi kuvaa nguo mpya, wanashona suti mpya, wanashona kiatu kipya, wananunua soksi mpya, wanavaa pete mpya. Pete huwa haiazimwagi.
Mm.
Tokea tu siku moja siniwahi kusimamiaga mke wangu akumbuka, namuuliza pete kasahau nyumbani. Nikaambia wewe, nikachomoa kwao, nikampa nikatoa haraka, rudisha. Walipopiga tu picha pia, nikamwambia naomba pete yangu. Agano ni jambo ambalo nifanya kutoka moyoni.
Mm.
Sasa agano ni makubaliano kati ya mtu na mtu. Maana ya agano ni makubaliano kati ya mtu na mtu. Ndiyo maana ya mapatano. Kwa hiyo ukiona mtu anasumbua kwenye ndoa, maana yake anataka kuvunja patano, huyo hafai. Na ndio maana tukuuliza kaza kwa akili zako timamu. Naomba niwaambie vijana wale mnaochumbia, unasema nataka kadada kembamba. Hakuna mtu mwembamba duniani hajala kitimoto akashiba vizuri. Utajichanganya bure. Wewe ingia kwenye patano, rizika. Unashangaa baada ya miezi 12 kumbe alikuwa anaumiza kichwa kwa sababu ya kutafuta digrii. Digrii amemaliza, sasa ni mwendo wa kula ovyo ovyo. Hakuna binti mwembamba hapa. Hizi shida shida za kawaida kawaida hizi. Digrii inamtesa, assignment zinamsumbua.
Mm.
Sasa hivi wanaingia kwenye mitihani, hawalali usiku. Usije ukajichanganya kabisa, acha. Wewe sema mtu Mungu huyu nimeridhika, akifumuka sawa, asipofumuka sawa.
Amen.
Agano lako umeweka na Mungu ali hai. Yaani umeweka kati yako na Mungu, umeweka patano. Na ndio maana usiwe na wokovu wa kifafa. Uwe na wokovu wa kujitegemea. Umeweka agano lako na Mungu aliye hai. Wala sio mimi mchungaji, mchungaji mkuu ambaye ni Yesu. Huyo ndio umeweka agano. Na ndio maana unapotembea kwenda Dar es Salaam, kwenda mahali popote, mimi utaniacha hapa Morogoro, lakini Yesu utamwacha hapa. Yesu utaondoka naye. Jamani, amen. Agano lako uko nalo mpaka dukani, mpaka nyumbani kwako, mahali unapoamka, mahali popote, agano lako umeweka na Yesu. Ukiweka agano na Yesu, hakuna jambo litakaloharibika. Mtu binafsi ndiye anayejua alivyoweka agano lake na Mungu. Yaani wewe hata mke wako yamkini hajui Yesu alikukuta wapi. Kuoana sawa, kuishi pamoja sawa, Na nibani mwambia mtu mmoja hapa kanisani, fanya kumtumikia Mungu wewe, fanya mambo yako. Kila mtu alikuja mwenyewe hapa, tukakutana hapa, tukamwinua Yesu. Lakini ulikutana na Mungu saa ngapi, muda gani na wakati gani? Kila mtu anaelewa. Mwambie mwenzako ulikutana na Mungu lini? Bahati nzuri wengine wako vizuri, mwambie ulibatizwa lini hata hajui. Tarehe ngapi hajui. Sasa kama mtu anasahau mpaka tarehe ya kuzaliwa, sasa hii tarehe sitakuwa hivyo hivyo. Siku moja tulikuwa tunafanyia birthday mahali fulani. Wenzetu wa Korea akasema kila mtu ataje siku yake ya kuzaliwa na tarehe ya kuzaliwa tuwafanyie birthday. Yaani fikiria mtu amezaliwa mwaka 80, 89, 91. Hao wazee wa mama zenu sio wazee. Wanaelewa. Wakaambia Mkorea tujui tulizaliwa lini. Mkorea akasema haya, wewe ulizaliwa tarehe 2 mwezi wa 7, wewe ulizaliwa tarehe 2 mwezi wa 5. Yaani wakapachika pachika pale. Kwanza utasherehekea tarehe hiyo. Halafu eti mwezi mmoja wote wamezaliwa. Sasa nikamwambia mtu kama wewe na huyu kijana tena mvi wewe zimeisha kuchomoka, mnalingana lini na lini? Tarehe 7, tarehe 8. Nikamwambia wewe ni uongo, kasaishe. Agano. Kila mtu anajua waliweka patano wapi na Yesu Kristo. Ukitaka kwenda vizuri lazima ujue wapi Yesu alipokukuta, wapi Yesu alipokuokoa. Na sio mbaya ukiwa hapa hujaokoka, ni vizuri kumpa Yesu maisha yako. Usiwe kama sasa eti msafara mamba na kenge wapo. Huu ni msafara wa watu waliookoka, wote ni safari moja. Patano letu na Mungu halitakwisha milele, na ni vizuri kufahamu patano la Mungu, utakaa na maisha ya wokovu mazuri. Wacha wokovu wa kifafa, wacha wokovu wa kufa, wa kudondoka na kuinuka. Lazima ugundue, hivi mimi nimeweka patano na nani? Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Wacha wokovu wa jambo. Unakuta mtu amekulia kwenye dini, yuko kwenye dini lakini hajaokoka. Huo wokovu utakutesa. Ukiwa mtoto wa mchungaji, ukiwa mtoto wa nani, hakuna cha mtoto wa mchungaji. Yaani wote tulioko hapa ni mabibi harusi wa Bwana Yesu. Yaani mimi nikiwaona hapa ninaona ile siku ya mwisho wote wamevaa shela. Piga Yesu makofi. Hapa mlipo malaika wanapima kila mtu size yake ya shela. Wote hapa hakuna dume wala nani. Yaani wote wavaa shela hapa. Yaani mimi na mke wangu tutavaa shela. Uwe jeuri usiwe jeuri, yaani hao kina mzee Fuse, kina mzee nani, wote mtavaa shela siku ya mwisho. Maana tunaitwa mabibi harusi wa Yesu aliye hai, mtenda miujiza. Tuliyeweka nini jamani? Patano. Mwambie mwenzako tutavaa shela. Ila wale ambao mtakwenda sijui mtavaa nini. Maana wewe unajijua uko safarini au umeishia safarini. Shahidi wa mtu si moyo wake. Au mnasema watakatifu? Mimi sijui. Unavaa shela, utavaa shela, shauri yako. Maana kuna vitu wafalme wa dunia. Kuna mtu anaitwa Yesu. Huyo ndiye mfalme wa mbinguni na wapi? Dunia. Alafu kuna mtu shetani. Na hao watu wawili wanapambana, kila mtu aingie kwenye moyo wako. Sasa wewe ni kujiuliza, umeweka patano lako na nani? Unaweza ukawa unaimba hapo kaachwa. Bwana nimerudi tena. Alafu nashangaa mtu akuimba atangulia. Si hapo hapo. Alafu tashangaa ambao hukuwategemea wako mbinguni. Hiyo ipo. Ya unashangaa hivi na huyu kaja kufanya nini? Na yeye kaingia. Wale usiowategemea unaweza kuwakuta wapi? Ni vizuri kujitahidi kupiga bezi kujua mbingu ipo. Ni vizuri kupiga keyboard kujua mbingu ipo. Usiishi kama msanii msanii. Umeweka agano na Baba. Umeweka agano na Mungu aliye hai. Umeweka agano na Yesu.
Jamani, haleluya! Ni vizuri uelewe kwa nini uko hapa. Agano lako. Na bahati nzuri kifo hakijulikani kinaingilia dirisha lipi. Kingekuwa kifo kinajulikana ondoka tarehe ngapi? Yaani ingefika Musa siku moja wana Israeli wakamchanganya. Wakamwambia Musa, wewe nani? Inakuwaje kila siku ende mlimani kumwomba Mungu? Hii hatuelewi. Nataka leo si. Musa akamwambia hamna shida. Naomba Mungu. Watu wanasema waje kwa sababu waambie wajitakase wajiandae. Watu wakafua viatu, watu wakafua nguo, watu wakajipodoa, watu wakafanya vitu mbalimbali vya kidunia. Musa kama mko tayari, tuko tayari. Twende baba, twende. Safari ikafanywa pendwa, ikaanza. Wamefua watu soksi zao zinazonuka, wamefua kila kitu, wamesafisha mpaka kila maeneo, mnajua wenyewe. Maana kuna wengine wana wito ukaa siku 6 bila kuoga. Sijasema ni zambo, najua mwenyewe. Na hili baridi ndio changamoto. Na hivyo wametuletea perfume, yeye una kazi ya kupuliza. Sasa walipomaliza safari kaanza. Walipokaribia ule mlima, wakasema Musa, biashara tufanye, nendaga mwenyewe, sisi viroho vimechoka. Wakafanya pendo, wakarudi nyuma. Si waliataka wenyewe? Walifika jamani, walienda, walirudia tena jamani, walirudia, hawakurudia? Hawakurudia. Walijua kwenda kule mlimani ni kujipodoa, ni kupaka lipstiki, ni kupaka sinini, ni kupaka njofesi, ni kutengeneza nywele, kwenda kwenye saluni, unaingiza kichwa mle kwenye sufuria, wanakutengeneza, wanakuweka vizuri, ndio akajua na Mungu ndivyo alivyo. Nataka nikwambie, kwa Mungu sio kwenda saluni, kwa Mungu sio kuoga, kwa Mungu sio kuvaa nguo nzuri, kwa Mungu ni patano la utakatifu wa milele na milele. Mshangilie Yesu. Kwa Mungu hakukuwa hivyo. Walijua unaingiza kichwa kwenye sufuria, halafu anagiseti, halafu anakaa kama maiti. Walijua ni kwenda kunyoa, unataka kichwa na nyoa. Walijua ni kwenda kuvunja chunusi. Siku hizi kuna mitambo naingiza tu kichwani, chunusi zote hauna. Walijua ni kusugua magaga. Siku hizi kuna mama wanakwenda kwa Masai, anakaa chini, anainua mguu hivi. Nilimwambia mke wangu, kweli nakupenda, lakini kutu umeinua mguu kwa Masai na kusugua, tutaelewana. Jamani, hiyo ni mimi, sio wewe. Hiyo ni mimi. Wewe mruhusu, sio ni mimi. Nilimwambia tena mimi sio mnafiki bwana. Nikamwambia ni mke wangu kweli, nikukuta umekaa kwa Masai, alafu umefanya hivi. Unajua ukweli unalipa. Maana sio mnafiki, huo moyo sina. Tumepatana na nani? Na yeye. Wewe jamani, amen. Yesu aliyetufunga ndoa, aliyefunga ndoa sisi, hataki michanganyo. Hataki kuwa mlevi. Hataki kuwa mvuta bangi. Huko kote ulipo, Yesu hapendi walevi. Yesu hapendi wavuta sigara. Yesu hapendi wenye ndoa mbili mbili. Yesu hapendi wanaochukia watoto waliowazaa.
Yesu hapendi wauza madawa ya kulevya. Yesu hapendi watu wanaokwenda kinyume na mpango wa Mungu, maana wewe umeweka agano na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hilo agano halitabadilika milele. Yesu ameweka agano. Vijana, usijichanganye na walevi, usijichanganye na makahaba. Wewe umetengwa na Yesu, umewekwa pembeni, umefungamanishwa. Kuna watu wanafanya dhambi kwa sababu ya ushamba. Mtenda dhambi ni mshamba. Lazima tuelezane ukweli. Wewe umefunga ndoa, ni bibi harusi mtarajiwa. Yesu anaendelea kukutengeneza, Yesu anaendelea kukupodoa. Hivi hapa nilipo niko kwenye saluni ya Yesu. Haleluya. Na ndio maana mtu ukiokoka unatakata. Ukiokoka unakuwa msafi wa mwili na nini? Na roho. Kuna watu mliokoka mlikuwa mmechoka, sasa hivi mtakutazama na kutamani. Mwambie mwenzako, yani umetakasika. Mwambie uko vizuri. Mwangalie mwenzako usoni. Sasa muangalie vizuri. Sasa hivi angekuwa mlevi hana meno mdomoni huyo. Sasa hivi angekuwa anatembea hivi hivi, ajicho nilumia. Yesu anakutunza. Ungekuwa na mapengo mapengo kichwa kizima. Fingi yangu moja waligonga panga huku na huku. Anavaa kofia kila siku. Nikamwambia baba, naomba na mimi leo nione kichwa chako. Akasema mchungaji tuheshimiane. Nikamwambia tuheshimiane nini? Toa. Nikatoa kofia ile, nikakuta mapanga mwili. Nikamwambia mzee, unajua nikiwa kibaka walitaka kuniua. Kama ukimbilia kwa Yesu. Nikamwambia unaacha kichwa wazi ili watu waone ushuhuda. Kwa Yesu tunaandaliwa. Wazee wangu wa kanisa, tunaishi maisha ya dunia hii, lakini kuna maisha ya mbinguni. Haleluya. Jamani, haleluya. Kila mama mjue ya kwamba sisi tumeweka agano letu la Mungu. Jitunze, jitulize. Hii dunia inapita na mambo yake yatapendwa yatapita. Walikuwepo watu wazuri, wako wapi? Walikuwepo matajiri, wako wapi? Weka agano lako na Yesu. Mwambie Mungu nakuhitaji. Agano lako liweke na Mungu. Usikubali agano lako livunjike. Usikubali agano lako lichezewe na watu. Zaburi 111 mlango wa 5. Agano lako ambalo Mungu amesema hata kuacha ulale njaa, kweli hutalala njaa. Nisomee mstari huo.
Amewapa wamchao chakula,
Amewapa wamchao ni jamani chakula,
chakula, atalikumbuka agano lake milele.
atanikumbuka agano. Leo Alexander akashuhudia mtoto amechaguliwa kwenda serikalini na amechaguliwa kwenda wapi? Private. Sasa alikuwa na nyumba kama antena, anaona huku serikalini bure, private hela. Kaka tulia, mdogo wangu tulia, peleka private nini? Private. Wewe ulisoma Ngumbalo, mwenzako aende huko. Kieleweke. Amesema agano langu nimeweka ili labda tena.
Imeandikwa hivi, amewapa wamchao chakula,
Amewapa wamchao nini?
chakula, atalikumbuka agano lake milele.
Chakula. Atalikumbuka agano lake. Yaani wewe ukilala njaa, mwambie Yesu ulisema utatupa chakula, uko wapi?
Amen.
Wewe mama uliolewa, mume wangu ulisema utanitunza katika maisha yangu yote, wala hutakuwa na mchepuko. Leo imekuwaje? Namkumbusha. Sasa amesema amewapa wamchao nini jamani? Atalikumbuka nini jamani? La nini jamani? La milele. Tulia. Yaani kuna watu hapa Mungu ameisha waahidia. Hapa tutakuwa na watu PhD, professor, madokta. Mwambie mwenzako mimi dokta.
Mwambie mwenzako wewe mwenyewe hata kama unalima, unajua dokta siku hizi mpaka wa heshima. Tunampitisha kwa mzee Legama toka fanya biashara kwa miaka mingi, tunamtumikia udokta, anaitwa Dr. Legama. Jamani, upo upo huo? Upo dokta wa heshima. Mwambie mwenzako utakuwa dokta. Wengine wamechoka kabisa. Yeye anasubiri kufa, ufe uende wapi? Yaani kama utajenga nyumba, kujenga nyumba labda fulani, sukumia tu. Utaona gari, labda Pastor Fumbo mzoefu wa magari, sukumia tu. Yatakuja magari mengine mpaka kama popo yamekaa hivi. Mwana agano langu ameliweka Mungu, sitapungukiwa chakula. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Utapata kazi. Unajua kuna kazi na mateso ya kazi. Kuna kazi unayokoza nayo na ikawa ni mateso, huna amani, huna raha, huna furaha. Kuna watu ni wafanya biashara lakini nawatesa biashara. Kama unaweza kumiliki milioni 100 unatembelea kanda mbili, wewe sio mfanya biashara, wewe ni mchawi wa wafanya biashara. Unamiliki milioni 100 na Mungu umeshaweka agano. Oh, nikinua kiatu nitafilisika. Wewe unaielewa? Yaani nakwambia hivi, siku kifa hatuweki bajeti ya maharage, tunaweka bajeti ya nyama. Marehemu kaacha hela. Kwani hiyo ipo haipo? Jamani, ipo haipo? Msiba unaendana na hela uliyoiacha. Tunaangalia taha, huyu bwana ameacha maduka matatu. Ikifika mchungaji mama Shemasi, huu msiba sio wa maharage. Marehemu alivaa kanda mbili kutuachia tule. 200 za nyama, 300. Kwanza hakutoa fungu la 10, kwa hiyo tumalizane. Huko anako kwenda atajua mwenyewe. Kosta 6 za kukusindikiza kwenu. Jeneza milioni 7. Mwambie mwenzako kula mapema. Mwambie mwenzako kula mapema. Mshike mkono mwenzako mwambie kula mapema na Yesu. Sijaona. Mwambie mwenzako kula mapema. Mwambie mwenzako kula mapema na Yesu. Mwambie ukiviacha watavimalizia. Kuna mwimbaji mmoja, si anaitwa nani, nimemsahau. Alisema kuku wameacha wamebule. Na alimba Jangalasoni. Jangalasoni. Wameacha mbuzi, wamemalizia wote. Agano. Faida gani ya kuweka agano lako na Mungu? Tutakwenda haraka. Jambo la kwanza, ukiweka agano lako na Mungu utafanyika baraka katika jambo unalolifanya kwenye agano lake. Ukiweka agano lako na Mungu, kwanza utafanyika baraka. Na ndiyo maana ukiwa na hela, kama kweli agano lako unafanya na Mungu, kanisani lazima kieleweke. Ila kama umeweka agano na mapepo, tulikwambia kutoa, unalia. Wakati wa machangizo tulienda kanisa fulani, waliposema changizo, watu wakatoa Biblia wakaanza kuondoka. Una hela zile, hela za makataba zile. Lakini walioweka agano na Mungu, utakuwa baraka kwa kanisa na kwa familia. Lazima mtu aliyeweka agano na Mungu, ukibarikiwa, baba, huwezi kurudi nyumbani bila mkate wa watoto. Lazima una pipi. Lazima Elia akija ameshazoea kufungua kwenye buti. Mtoto wetu wa mwisho ameshazoea akifika lazima afungue buti. Anajua kule hakosi peremende, kule hakosi ni maana baba yake nimebarikiwa. Lakini wenye hela ya masheti hawarudi na zawadi nyumbani. Muulize mwenzako, mna mwisho kuna zawadi lini? Hata kumnunulia mke wake apple hawezi. Apple ni anasa. Mzee, si waulize wazee ila mkafanyia tu mazoezi. Maana anaweza nikawatia aibu, mtulie tu watu. Kwa maana mwisho kumpelekea apple mke wako lini? Tuachie hapa hapa. Walio kama mimi. Nunua apple, apple bei gani jamani? Hapa kuna 1000, kuna buku.
Umeweka agano na Mungu, kila kitu kwako ni baraka. Mama nakuja tu, mume wangu, mume wangu, jamani, habari za safari? Nzuri. How are you? I'm fine. Alafu nampiga apple. Alafu apple la mume wako alishagi kula. Umekosa apple, nunua pipi ya shilingi 100. Mikate Azam, nunua kajuisi. Yaani watu ambao wana hela ambazo agano na Mungu hawana pressure. Hawawazi mambo ya ovyo ovyo. Hawazi mke wangu sina kufariki naende wapi? Komaa mama, hafi mtu. Kina baba hafi mtu. Umesha agano nani jamani? Na Mungu. Hakuna wa kulitengua. Ukiinuliwa kazini usikimbie kazini. Umeshaweka agano na Mungu, hakuna atakaye kuua. Mtumishi wa Mungu mmoja wakampakulia sahani ya chakula chenye sumu. Yule binti alipompelekea ile sahani kadondoka pale chini, pwa. Mchungaji akamwita mzee wa kanisa, kapimeni chakula hicho. Walipopima wakakuta kina sumu. Akasema nilitumwa kukumaliza na nilipewa 300,000. Lakini mwenye agano na Mungu hafi kifo cha kijinga kijinga, anakufa kifo halali. Mpigie Yesu makofi. Msiogope mnaofanya biashara, fungua duka mahali popote, hadi katikati ya wachawi fungua, hawakufanyi lolote kwa sababu umeweka agano na Yesu. Jamani, haleluya! Fungueni maduka mahali popote, katikati ya wachawi, mkono wa kushoto, mkono wa kulia mchawi, mkono wa kushoto mchawi, halafu kaa katikati, halafu Mungu naomba hii ni store na hii ni store. Siku mbili tatu, bwana na kuachia store, nimalizia nani, nimalizie nini? Nimalizie kodi yangu, nampa mapema na nauli namuongezea. Mwingine anakuja, samahani mzee, naona biashara inayumba kabisa. Haya, chukua nauli yako, tembea. Store, store. Kuna mtu mmoja alijenga karibu na kwangu. Kama Mungu nataka kiwanja kiwe kipana. Sasa naomba hapa huyu mtu anipishe. Kaomba nikamaliza. Yule mtu akataka kuuzia watu wengine, kisha hataki kumuuzia mchungaji. Kwa sababu ya hiyo katembea akakosa hela. Alafu kaja kwa adabu, mtumishi wa Bwana, kama naomba nikuuzie eneo ile, kama hamna shida na nimeshapanga bei. Sasa nataka mimi mama kiasi changu ni kadhaa. Ukirizika tukaandikishana, usiporizika tafuta wateja wengine. Kaondoka siku ya kwanza, siku ya pili, baba tukutane kwa mtendaji mapema. Mihuri ngi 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 ngi. Siku 7 nikapiga fence, nikazunguka na uwepo wa nini? Uwepo wa Bwana. Asikutishe mtu, wewe umeweka patano lako na Yesu. Jamani, haleluya! Wale mnaomaliza degree, diploma, certificate, sina nini na nini, ukiajiliwa koma. Oh, cheo akingana na umri wangu, acha biashara hiyo. Daudi aliinuliwa kwa miaka 16 na kuendelea. Usitetemeke tetemeke. Walokole wengine wakuta, yani unakuta tetemeka tetemeka yuko hivi kama hayuko na mtu alifanya agano. Acha kuogopa. Mungu akinoma kuinua, fumua duka la uhakika. Oh, unajua nikifungua ataniua, kuwe nani? Ulishawahi kuona mende akiwa ndani ya chupa na wawa? Chukua chupa iliyojaa mende, weka tayari. Mende yuko tu na uko ndani ya Yesu, hakuna atakaye kugusa. Jamani, amen. Inua mkono, mpige Yesu makofi mazuri. Tulia ndani, usitetemeke. Kina mama, jiamini, kaa kwa ndoa yako vizuri, mwamini mume wako, mwambie hii ni mali yangu, haondoki mtu hapa. Unatetemeka tetemeka tu. Dunia hii ya leo, unamwamini mke wako akiwa ndani ya nyumba, acha ujinga huo. Akiwa Dodoma, Dar es Salaam wa kwako, funga kwa maombi.
Niliweka agano Mungu kwaliko awaone wote zeruzeru. Kama unatetemeka tetemeka, hey, acha biashara hiyo, jiamini. Wakiwa kule Mtwara, Sumbawanga, Mbeya, Zanzibar, awaone wote kama